Ya habari zenu wapendwa watazamaji wa vipindi vyetu tofauti ndani ya Beloved TV. Mnavyojua mzee wa kazi Uncle Tony nikija na kuja na mambo mengi sana tofauti, stori nyingi kutoka sehemu tofauti mbalimbali. Leo nimekuja na stori nyingine ambayo ni stori si ya kawaida, ni stori yani ya ajabu sana, ya ajabu sana. Stori yenyewe hii bana, ni stori ya kuleta huzuni sana yani. Da. Mimi bila shaka nisichelewe uweze kujua mengi zaidi, lakini stori tuliyokuja nayo leo ni stori nyingine ya kutisha, ya kutisha unyama zaidi ya unyama. Tunawapa salamu zetu watu mko nchini Kenya, nchini Uganda, nchini Tanzania, nchini Rwanda, nchini Burundi, Kongo, Zambia, Mozambique, kokote ambao upo Afrika kote ambao ukiwa unasikia Kiswahili, lugha ya Kiswahili, jamani, karibu sana ndani ya vipindi vyetu. Karibu sana sana sana. Tunapenda kuwasalimia watu Marekani, watu wako Europe, Canada, yani kila sehemu kote Australia. Jamani, habari zenu, mko salama? Wamama msiende mbali jamani, stori tumekuja nayo ni stori ya kuhuzunisha sana sana sana. Mnaona mtu mbele ya kamera, mtu huyu ambaye yuko mbele ya kamera tunaenda kuzungumza naye, lakini sidhani kama ataweza. Labda tutajaribu mdogo mdogo, kwa sababu ana huzuni mwingi sana, yani moyo wako umehudhunika mbaya sana, kwa sababu kitendo amefanywa ni kitendo sijawahi ona hapa. Nafikiri huko mbali na mimi, tunaenda kuwa pamoja nawe kwa vipindi vyetu vipo ndani ya Beloved TV. Usahau kubonyeza alama nyekundu, share, comment. Jamani, msaada mkubwa kuangalia vipindi vyetu, mnatupa msaada mkubwa sana. Karibu sana. Habari yako madam?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Oho, kwa majina unaitwa nani? Kabla tuzungumze na watu waweze kujua ni nani tuko naye.
Kwa majina naitwa Mama Prince.
Mama Prince.
Yeah.
Mama Prince, tumekutafuta mpaka kufika pale mahali ambao upo sasa hivi tuweze kuzungumza na wewe.
Ndio.
Ni story ambayo iko hapa mtaani ambayo imeongelewa na watu wengi sana, story ya kutisha sana. Kwamba ilikuwaje ukaja kumfumania bwana wako ambaye akiwa amelala na mama mzazi anayokuzaa. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwamba mama mzazi amekuja kulala na mke wake na pamoja yeye amekuja kulala na mke wake. Je, ilikuwaje? Hiyo kitu kweli wanayosema ni ukweli au labda tumedandia story hapo nje mtaani si ya ukweli? Ni kweli au inakuwaje?
Hiyo kitu ni ukweli. Si story ama uongo fulani, ni ukweli ilitendeka.
Oh, pole sana jamani.
Asante.
Pole sana jamani.
Asante.
Ilikuwaje? Ilikuwaje ukafikia yani kituo hicho yani?
Naweza anza gisi ilianza ili nifike kwa stori yenyewe. Mimi niko na bwanangu, bwanangu ni Mkenya, mimi ni Mrwandese.
Yes.
Nimeoleka, nina watoto wawili. Kwa hiyo sasa kuna wakati kulingana na kutafutisha kwa maisha, tunatoka tukienda kutafuta maisha huko nje.
Hapo huja kama namba nimesema kwamba yani mzee wako ambaye alikuwa mume wako ni Mkenya, lakini wewe ni Mnyarwanda.
Ni Mkenya. Mimi ni Mrwandese, Mimi natoka Rwanda.
Wewe umetoka Rwanda.
Kisha sasa au watoto lazima utafutie mfanyakazi ili akusaidie malezi yao, kisha wewe kama umeenda kutafuta. Huyo mfanyakazi nikaona haiendeki vizuri, watoto wanaanza rudi nyuma, afya si poa, hawako vizuri kulingana na vyenye tumeacha nyumbani ili ziwasaidie. Mfanyakazi mwenyewe anakula, hashughuliki na watoto. Ukiangalia unaona mtoto ameanza kuharibika, ya wanakonda, hawagrow.
Wanakuona kila siku siku kucha yani.
Kisha nikamwongelesha mzee wangu, namwambia tafadhali, naomba uniruhusu nikamwite mamangu akuje tuishi pamoja, ili mahali hatuko atuangalie.
Mamako bado alikuwa nchini Rwanda?
Mamangu alikuwa huko Ya.
Rwanda.
Kisha bwanangu akafikiria, akaona kabisa chenye namwambia, nimwambia angalia mtoto wa miaka kama 4 hako na hiyo umri ya hiyo miaka amerudi nyuma. Akakubali. Kisha tukamwita mama ili akuje atutembelee, atusaidie. Akasema haina shida, hata nataka kuona, natamani kuona wajukuu wangu. Mama huyo ndio huyo akakuja akafika nyumbani.
Mamako mzazi.
Mamangu mzazi.
Ni kweli ni mama aliyekuzaa tumbo yake kabisa?
Mimi ni mamangu mzazi jameni, ni mamangu kabisa.
Yes.
Sina habari yoyote ya kusema kama si mamangu. Mimi najua vizuri, ni yeye amenilea tena amenilea vizuri. Hata ukiniona unaona na melemeta, mama alinilea vizuri.
Mamangu huyo anakuja kwetu, anaishi na mfanyakazi ako hapo, lakini akuwe kama jicho langu mahali nimeenda, atalea wajukuu kama watoto wake wa kuzaa.
Wakati hupo wewe.
Wakati nimeenda tafutisha, hata na mzee mwenyewe hayupo, kwa sababu maisha lazima mshikamane, mtu anakuwa na mikono miwili lazima kwa nyumba, ili tusaidiane maisha isonge. Jameni, mama alifika, kwa kuona nikaona watoto wameanza kuwa vizuri.
Mlimlipia usafiri kutoka Rwanda?
Tulimlipia nauli akakuja akafika.
Akaja. Akaja na ndege?
Akukuja na ndege, aliingia kwa basi.
Alikuja na basi.
Kisha akifika tulimfurahia. Kwa hiyo akakaa na wajukuu vizuri sana.
Bwana wako akampokea vizuri sana. Kama tujaenda mbali hapo katikati. Mama yako aliwahi onana na mzee wako au huyo bwana wako alikuwa hapa au kuweza kwenda kwenu Rwanda?
Bwanangu waliwahi onana kwa sababu tulitembea huko wakati tulikaa mimi na yeye.
Oh, mlienda Rwanda sasa.
Anamfahamu, si mtu mgeni kwake. Tulitembea kwenda huko ili amuone, kwa sababu lazima mama hangesimama bila kumuona mzee amemtembelea. Alifika huko. Kisha kufika hapa mama tunakaa siku mbili tatu, siku fulani. Mi nikaona mamangu huyu si yule ambao anakaa kama yule mama kabisa.
Ulikuwa unamfahamu yani?
Mi nikamwona ako young than me. Yeye anajifanya mtu mdogo sana kuliko mimi.
Kwa hiyo hiyo mazoea yameanza kwa muda gani tangu akuje?
Mimi nimemwona akifika, nilikuwa nadhani mamangu ni yule wa kitambo najua, na sikujua kwa kwamba amebadilika. Mzazi wangu akafika, nikaona kuvaa kama mzazi hataki.
Mlikuwa mnaishi nyumba ya vyumba vingapi?
Tulikuwa tunaishi kwa two bedroom.
Two bedroom. Mama mmempa chumba kimoja na nyinyi mnalala chumba kingine.
Kwa sababu huko kuna ile kama ni kitanda chini na yulu, ili mfanyakazi analala sitting room, mama analala huko na watoto wanalala juu, watoto wawili. So mimi kumwangalia mama sikufikiria kama anaweza tenda kitendo kambaya alichotenda, lakini gisa najipeleka nikaona mamangu kabisa amebadilika.
Amechange, amebadilika.
Ya kuvaa, mnaona mimi nimevaa kama in dress, ye hataki kuvaa kama mimi, anataka kuvaa tighter.
Nguo fupi ya taita yao.
Tighter, fupi hajavaa tighter. Maybe anaweza sema inabana mwili, anaweza kuambia ni kuogopa baridi, lakini anaweza weka nguo ingine juu, ye haweke juu.
Zile nguo ambazo zinabana mwili yani.
Mimi nikasema sasa huyu mama naona hapa kuna mzee, hii sasa sitaonekana vile. Nikamwongelesha nikamwambia, mama, mbona unavaa hivyo?
Mbele ya mke wako yani.
Akanambia mwanangu, huku kuna baridi, lazima mtu ajifunike baridi si mwingie. Nikasema sijakataa, na mimi naweza vaa hiyo tight, lakini naweka kitu kingine juu.
Sivae taita peke yake.
Siwezi kavaa tight peke yake, mwili yangu yote itajichola iende nje.
Kwa hiyo mama yako alikuwa anavaa taita peke yake afu anasimama mwili umejichora nini?
Anakaa huku unaona amejifanya kama mnyongo.
No, yani anaonekana umbo lake, yani umbo lake linaonekana vizuri.
Nje kabisa. Haogopi ya kwamba hata mkwe wake huyu bwanangu anakaa hapo anaweza angalia.
Mamako ukimwangalia ana mwili kama wako labda ni
Mamangu ana mwili kama mimi.
au ukiangalia yani anaonekana miaka yake ni kama ana miaka mingapi sasa hivi?
Kwa sasa ako na miaka kama 55.
55. Ukiangalia kwamba unaangalia mwili wake unaona kwamba hiyo miaka hana.
Unamwona ni myoung. Ni mrembo kabisa.
Nzuri kama wewe yani.
Asante, sijasema hivyo.
Pole sana, lakini hata kama naongea story ya kuchekesha lakini pole sana.
Si mrembo, sijachunguza hizo vitu sana, lakini mama huyo nikaona amebadilika, nikamwongesha nikasema, mama, ukivaa hivyo kwetu tunazoea kuweka kipande juu ya nguo kama tunalisema reso. Uko basi uweke reso juu haionekani vizuri. Mamangu nikaona hanisikii. Sikuwa nafikiria vitu mingi, lakini nikaanza kusikia kuumia, nikaanza kusikia kuogopa, nikaanza kufikiria mbali, nikasema sasa mama inakuwaje?
Inakuwaje yani?
Mama mbona hataki kusikia mashauri yangu tena, mimi nasikia kubaya, kwa sababu jameni, mwili ni mwili, tena mtu ni mtu. Lakini sikuwa najua ya kwamba wanangu anaweza pandia mamangu, sikuwa nafikiria hivyo.
Mimi yani nataka nijue hapo ilikuwaje? Yaani watu naona story hapo zipo hapo mtaani wamesema kwamba mama kalala na mke wake, imekuwaje yani uliwaona yani ikasemeka kwamba uliwafumania.
Live kabisa.
Mimi nimewapata na macho yangu. Ilikuwa inazoeleka ya kwamba nikiondoka asubuhi na kuja masaa ya jioni jioni. Kwa hivyo sasa nikajipanga nikakuja mchana. Na hakuna mtu yeyote nimempatia taarifa hivi narudi tena, hakuna.
Mchana ile muda ile masaa mchana, mfanyakazi anakuaga wapi?
Masaa ya mchana hivi ameenda huko soko kutafuta kitu ya jioni. Kwa sababu mtu akitaka kufanya kitu hakuna kitu cha kumzuia. Na watoto wameenda shule, si watoto wadogo sana. Wameenda shule, masaa ya shule, maybe wamemwambia aende akalete watoto shule, sijui kitu kama hicho. Nimefika kitu saa 8:30 hivi karibu saa 9.
Ukaingia mlango bila kugonga.
Mimi ndio huyo, nina kifunguo yangu kwa sababu naweza nikachelewa, nina kifunguo ya geti, nina nini, naingia kwangu. Kuingia nikasikia nyumba yote ni kimya. Hakuna kitu kinaongea. Hivyo sasa nikaingia, lakini nilikuwa na mawazo ya kufikiria naweza didanganya. Lakini nasema mimi sitaki kupashwa mahabari na watu wengine, nijionee na macho yangu.
Ukaingia, lakini ulikuwa umesikia sununu karibu kwa nani, majirani labda wanazungumza kitu kama hiyo.
Au majirani hawajanizungumzia sana kwa sababu wanajua ni mamangu mzazi, na hiyo kitu hawawezi ruhusiwa kuniambia ya kwamba mamangu mzazi ana vituko anafanya. Lakini after kusikiliza hivyo akasema, mama ulikuwa hujaona? Sisi tulishangaa kwa sababu ni kama
Walianza kukwambia baada ya story yani kutokea.
baada ya story, kwa sababu alikuwa anasema ule ndio mamake mzazi kweli. Wakaogopa kunikaribia ili wanipatie mahabari. So mimi ile kwa sababu nimeingia kujizuia, jamii imenishinda, nimepiga nduru.
Uliingia hadi wapi? Ndio hapo nataka nijue.
Mimi niliingia nyumbani nikasikia nyumba iko kimya. Hakuna radio, hakuna TV, hakuna mfanyakazi, watoto walikuwa hawajafika kwa nyumba. Kwa hiyo direct sikuenda mahali pengine, sikuingia jikoni, nikafungua bedroom yangu. Kwa sababu maybe ni muda wa shetani aibisha mtu, hawakufunga. Kufungua mlango, my goodness.
Oh, pole sana jamani, pole sana. Pole, pole.
Hii maneno.
Pole jamani, pole. I say. Pole sana.
Hii maneno.
Watazamaji wa kipindi chetu kinaitwa Safari Yangu. Nafikiri usiende mbali na mimi, utaendelea kujua mengi. Mama huyu ameumia sana alipofumania mama yake mzazi akiwa amelala na mume wake, amelala na bwana wake. Jamani, umeona tunaelekea wapi jamani? Shetani amenyanya, amesimamia kwa kila jambo. Tuombe na tuombeane sana tuweze kufaulu mambo tunayopitia dunia. Mama mzazi amekuja kutembelea mke wake, walimleta kama leo watoto, lakini jamani ye ndio hivyo ikamtokea mama huyu. Alipoingia chumbani akakuta mzee amelala na mama yake mzazi. Jamani, mama huyu anajituma, anaamka asubuhi kwenda kutafuta ili waweze kupata chakula nyumbani, waweze kusonga na maisha. Lakini sasa kilichotokea, mama yake kaja kumkomoa, na mpaka sasa hivi madhara iliyompata, amefukuzwa kwa hiyo nyumba. Huyo mzee amebaki na mama yake ambao ni mama mkwe, ndiye amebadilika kuwa mke wake. Hiyo story itakujaje jamani? Naonaje? Hey, inaumiza hii kitu jamani, pole sana, pole sana. Nafikiri wanawake msiende mbali, mweze kutupa ushauri, comment, uweze kuongea wale watatu. Na pia kumfariji huyu mke mwenzenu kwa sababu amepata tabu, shida ambao ni kitu kama amevunja mila sana, amevunja mila. Pole sana, pole sana, pole sana. Kwa hiyo ilikuwaje hapo? Wakati iliendelea hivyo ilikuwaje? Ni nini ilitokea hapo?
Jamani, kuna vitu hata kuelezea inasumbua.
Oh, pole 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 pole.
Mimi kufungua bedroom yetu, kumpata mama na bwanangu wako kwa kitendo, si kusikiliza, macho yangu imeona.
Oh, jamani pole. Oh, I see. Oh, I see.
Nikasema ye mama, unaweza nifanyia kitu kama hicho aje? Kisha bwana akashtuka, sauti yangu anaijua vizuri, na niangalia. Nikasema mimi naenda piga nduru. Mungu wangu
Oh, jamani pole. Hapo uliweza kuita majirani au ni kitu ambacho kuna wanawake wanavumilia?
Mimi sijaita majirani, nimepiga makelele, nilishout kwa sababu sauti yangu ilikuwa na huzuni, ili kusema majirani, majirani, oi, ni mimi, niyo mama unafanyia nini? Nikaanza ongea kwa lugha ya kwetu. Kisha mzee akainuka ili anitandike.
Akaanza kuchapa. Oh, jamani pole sana.
Katika kunitandika ili nitoke huko, mama aamke avae. Jamani.
Anavaa kiwa kitanda chako ambacho unachofanya sex au unafanya penzi, unafanya yani sex na mume wako, hiyo kitanda ndio mama ulimkuta amelala. Pole sana, pole sana, pole.
Nakwambia ni hatari.
Pole sana, pole. Pole sana, pole sana.
Kwa hiyo wakati mzee alinyanyuka alianza kukuchapa makofi.
Alitaka nichapa, lakini akazuia na yeye mwenyewe hajavaa. Mimi nikatoka huko kwa sababu asiniumize.
Chumba ilikuwa karibu na sebuleni hapo.
Ya, ilikuwa karibu na sitting room, nikatokelezea nikakuja hapo, lakini sikunyamaza, nikashout. Unajua nyumba huku zetu Nairobi, majirani ni karibu, hatukae mbali mbali, watu wakaanza kusikiliza. Akasema nyamaza, wewe naweza kukugonga, unasema nini, hata sikutaki. Ikaonekana kwamba kama mimi niko kama malaya, maybe wako wanafukuza kwangu. Kwa hiyo nikakumbuka tu, acha nipunguze kushout kwa sababu masaa ya watoto kuingia inaingia, kwa sababu si vizuri watoto wapatane na vitu kama hizo. Nikanyamaza, kunyamaza kwangu akaanza kuniambia funga zako, toka hapa. Nikasema sasa huyu mwenyewe ya mi nifunge mzigo, huyu mwenyewe ndio amefanya makosa, kwa hiyo anasema mimi nitoke, nitafanya nini?
Yaani mzee akakwambia ufunge mzigo wako ambao uondoke.
Nikanyamaza tu, nikanyamaza sana jameni, nikasikia uchungu, nikaumia, nikasema mamangu mzazi yeye anaweza fanya sababishe niondoke kwa ndoa yangu, na mzee hanitaki tena, ni nini amemfanyia ili na mimi nikatae? Ndio huyo nikafukuzwa, sijafunga hata hiyo mzigo, nikarushwa huko nje.
Oh jamani, pole sana.
Nikatoka. Lazima sasa ukitokelezea huko nje, lazima majirani wakuulize nini mbaya, wanasema haki oi, vitu kama hizo. Wanasema mama we ulichelewa kujua, sisi tuliona kitambo. Nana anateremka huko chini kununuliwa kakitu, kuna vitu wanakula kwa njia kama zile za kuchomelewa, sijui hizo za mtula, vitu kama hizo. Mimi sikuwa najua tulikuwa tunadhani ni mtu mwingine, lakini wakati tulipoambiwa ni mamako, sisi wenyewe tukanyamaza.
Yaani hapo ulipomkuta mama yako ili happen namna gani? Kwa sababu mimi naona ni kitu ambacho labda ungezimia hapo, ungefanya nini?
Sikuzimia.
Mama mzazi kweli?
Mimi sikuzimia kwa sababu nilikuwa ninamshuku kulingana na gisa alipoanza kujivalisha kwa nyumba. Nikimwambia mama, weka leso juu ya hiyo taita yako unavaa, unasema kuna baridi Nairobi, mama hanikubali. Na kuna gisu kikaa kwa nyumba, ukiona watu mkikua kwa meza mkikula, unaweza angalia macho na angaliana hivi, lakini sikuamini.
Ulipowakuta chumbani nikaona kwamba sio mara moja tu au sio mara kwanza, ni kama mazoea, ni kitu ambacho wanafanyaga sana.
Ndio hiyo, ni kama ni mazoea, wanajuana.
Hujawahi kuzungumza na mfanyakazi labda akwambie, labda anaonaga hizo dalili zikiwepo?
Mfanyakazi sijawahi muuliza, lakini inawezekana yeye walikuwa wamemficha kwa sababu kwa anachunga ile masaa ya kwenda kuleta watoto kuwatoa shule. Wao wana hivyo kama hivyo, mtu akiwa nyumbani kumwambia nenda ukatafutie soda, nenda ukaende supermarket ukatafute kitu fulani, hata jua ni nini ni happen.
Au kwenda sokoni.
Inaonekana hiyo si siku yako ya kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi tunapoongea mama yako yuko kwa nyumba yako, amebaki na bwanako.
Ako kwa nyumba yangu, wamebaki.
Haukujaribu labda kumpigia simu mama au muulize kwamba labda mama labda inaweza kuwa ni shetani amempitia, umuulize ilikuwaje?
Mimi nilijaribu kumpigia simu, yeye hakunitafuta, nikapata ameniblock.
Kwa hiyo hauna namba nani, hauna dada zako wengine labda au mabradha zako mliweza kuongelea kitu labda uweze kuwapa siri hiyo kwamba imekuwa hivi na hivi, au labda wapo umeficha hujawaambia, leo ndio wanaenda kusikia kupitia kipindi hichi.
Leo ndio wanaenda kusikia
Hata kwao na bwanako hukuweza kuongea nao.
na kwao sijawahi ongea. Nilinyamaza, nilisikia kuogopa, nikasema hii itasemekaje? Mila yetu haikubali hizi vitu. Mila yetu inakataza mama mkwe kukaribiana na mkwe wake kwa sababu ni kama kijana wake. Mimi nikasikia nimeaibika. Kwa leo njo nimefungwa kuongea.
Unaonaje kwamba sasa hivi ukiongea labda mume wako aweza kukudhuru kwa kutafuta kwa kukufanyia kitu kibaya, au labda kutaja jina lake hapa ni mbaya, si nzuri?
Siwezi taja jina lake kwa sababu ni baba watoto wangu. Nitanyamaza tu.
Lakini wale watu wa mtaani mlikuwa mnaishi nao labda majirani nini,
Majirani walishajua, na ndio maana na wewe mwenyewe ndio maana na wewe umekuja kunitafuta kwa sababu umesikiliza majirani wamesema.
ilitokea? Hata kwa majirani tumekuta pale wakiwa wanaongelea wanasema kwamba wenda mamako penzi lake lilimnogea mzee wako, labda wewe hukuweza kupata na muda kwa sababu ulikuwa ni mtu wa biashara, labda wewe hukuweza kumpata na muda wa kumhudumia inavyotakiwa. Sasa mamako penzi lake likawa limenoga kwake labda.
Siwezi kubaliana na wao kwa sababu mzee wangu tulikuwa tunaishi vizuri. Tulikuwa tunaishi miaka karibu 10
Ulikuwa unamhudumia vizuri.
kabisa. Mimi najua kupenda mume, najua kumdekeza, najua kumheshimu.
Siwezi nikasema ya kwamba kuna kitu amenogewa kuliko kwangu. Lakini naweza sema tu ni shetani.
Oh, pole sana, pole sana. Watazamaji, kipindi chetu inaitwa Safari Yangu. Unapotazama hapa, uangalie mama huyu jamani, kama kuna ushauri unaweza kumpatia, kama unaweza kumfariji, kama unaweza kumpa pole, tunaweka namba yake hapo chini, ambao unachoweza chote kufanya, unaweza ukampigia simu kaongea naye na mkaongea mawili matatu kuhusu yeye. Na unajua mtu anahitaji kufariji, watu wa kumfariji kwa sababu anapopitia tabu kama hii. Jamani, mjifunze wanawake. Pole sana mama, pole pole jamani, pole pole. Wanawake mjifunze. Sasa hivi ni ushauri gani unatoa kwa wanawake ambao wameolewa kwenye ndoa zao kuhusu mama zao wanakuja kuwatembelea, unatoa ushauri gani? Na pia kama hujaenda mbali, labda uliwahi kuingia kituo chochote hata polisi, kwa chifu, kuweza kutoa ripoti hiyo kwamba umepata shida hiyo?
Sijaenda polisi.
Kwa sababu bwanako amekufukuza na hujui kwamba atakurudisha lini. Sasa hivi unazunguka na hapo umetuambia umekuja kujihifadhi kwa mtu mwingine, kwa rafiki yako, si kwako.
Amenifukuza. Yeah. Sijaenda polisi kwa sababu ni maneno ya kifamilia. Maybe familia ikishindwa ndio nitaingia hizo vitu ili niombe watoto wangu niwalee, kwa sababu sitapenda watoto wangu walee kwa mikono ya shetani kama hizo.
Kwa hiyo watoto wako wamebaki pale pale.
Wamebaki.
Sasa hivi unasikiaje mama kwamba yani ukiwaza ile kitu ambacho umepata na umeshuhudia na macho yako, na pia watoto wako umenyang'anywa, umefukuzwa kwa nyumba yako, na ni mama yako mzazi aliyokuzaa. Jamani, pole sana. Mama yako aliyokuzaa mzazi, hilo sasa hivi unalichukuliaje yani?
Sina maneno mengi.
Oh, pole sana, pole.
Maneno imeshakauka, imeisha.
Pole sana.
Nimeona vitu sijawahi ona duniani.
Pole. Kando na hapo, labda mume wako alikuwa ni mtu wa kukuchiti, labda sometimes unakuta ameenda kwa wanawake wengine, au hujawahi sikia chochote fununu yote kwa kuhusu hiyo?
Jameni, sijawahi sikia kitu kama hicho. Na ndio maana sikukimbilia kumtangaza mahali kote. Sijawahi sikia kitendo kama hicho. Sijawahi ona mwanamke, sijawahi ona hata text kwa message ya simu, sijawahi. Nilikuwa namwamini mume wangu, alikuwa ananipenda, lakini shetani kaingia kutokelezea mamangu. Jameni, sijui kabisa.
Unaonaje labda mama yako ukimwangalia, umesema amekulea kwenye mikono yake. Kuna tabia yote ambayo ulikuwa unajua kwake tangu hiyo?
Hapana. Mamangu hakuwa na hizo tabia.
Unaonaje labda anaweza kuwa ametupiwa vitu fulani, labda amerogwa au ni shetani, unaonaje?
Inawezekana kama amerogwa ama ni zile siku za mwisho shetani ametembea na miguu yake akaingia ndani mwake. Mamangu ni mama mzuri, alitulea vizuri, alitushughulikia, hakuwa anahusika na maneno ya mabwana. Sijui ni nini imemshika kukubali kulala na mamangu. Kufika saa hii naomba tu Mungu anifungulie kisi ya kumuongelesha, kwa sababu aliniblock kitambo, hataki kuongea na mimi kwa simu. Nimuongeleshe mawili matatu, nimuulize ni kwa nini amenitendea hizo.
Anapokuja kuona kipindi kama hichi, labda atakusikia, atasikia mahitaji yako kwamba unaomba labda mama akisikia kipindi, akiona kipindi hichi aweze kufungua simu angalau muongee kidogo.
Kabisa naomba mamangu, ukiona kipindi kama hiki, kumbuke mimi ni mwanako, kumbuke mimi ni mke kama wewe, kumbuke kukaa mtu bila mume inaumiza. Unikubalie tuongee, maybe si wewe, maybe umelogwa, maybe ni shetani ametembea ndani mwako, sijui kabisa. Mamangu mzazi, unikubalie tuongee, na mimi si watoto wangu, na mimi si
Mfano sasa hivi labda imetokea mama amejirudia pia, ameona amefanya kosa, akaanza akaamua kutafuta akuombe msamaha au atoke kwa nyumba aende, unaweza ukarudiana na mume wako vizuri?
mimi naweza rudia na mume wangu, napenda familia.
Napenda familia. Wanaume na nyie nafikiri mko karibu na simu, mnasikiliza, mnafuatilia kipindi chetu. Jamani, wanaume wana tamaa kama wewe, achana na hiyo tamaa. Ni kuaibisha familia. Umeaibisha familia ya kwao na mke wako, pia na wewe mwenyewe umeaibisha familia ya kwako ulikozaliwa, ulikotoka. Jamani, pia umeaibisha jamii iliyozunguka. Umeona vizuri? Usingefanya kitendo kama hicho ulichofanya mwanaume, umefanya kitendo kibaya jamani. Jamani, comment zenu tunazihitaji, share, comment, kila kitu ambao tuweze kushirikiana kwa vipindi vyetu tunavyotoa siku kucha. Tulikuwa na mama huyu ambao amepitia safari yake, imekuwa safari mbaya sana. Imekuwa safari mbaya, akaweza kufumania mama yake na bwana yake wakiwa wamelala kitanda kimoja. Ni maajabu sana, yani ni kitu maajabu, yani ni maajabu yaliyotokea.
Na pia ikatokea ndani yake kufukuzwa kwa nyumba yake, akatupiwa mabegi yake nje aondoke bana. Yeye umeona hiyo kitu, hiyo kitu inaumiza sana, inaumiza. Unapomaliza sasa hivi, labda watu wanaokutazama sasa hivi, ushauri unaweza ukatoa kwa wanawake haswa na mama zao au bwana wa wanaume pia, kwa sababu imetokea kwa mwanaume, mume wako ni mwanaume kama wengine, ni ushauri gani unaweza ukatoa sasa hivi?
Kwa sasa ushauri naweza toa, ukiona kuna kitu kimebadilika nyumbani kwako, usikawie kupiga magoti chini, uombe, kwa sababu hii ni pepo. Huyu ni shetani kabisa. Piga magoti uombe Mungu, mwambie aepushe hizo vitu, kwa sababu kuchelewa chelewa njo vitu vinatendeka hadharani. Hiyo ndio ushauri naweza ambia watu. Kitu chochote unaona kiendeke kwa nyumba, piga magoti chini, uombe, mwambie Mungu aondoe pepo chafu, hata kufikiria tu, hata kuwaza tu, usingoje muda mrefu kama mimi nilichelewa nikapata na vitu vibaya.
Hii kitu watu wengine walikuwa wamezoea kwamba labda sometime dada na madada, labda wadogo zako ndio wanaweza kuja hapo nyumbani wanalala na mume wako au labda makazini yako, lakini leo imekuwa too much. Mama yako mzazi ameenda kulala na bwanako, imekuwa too much sana Je, hao watoto mnaolea, hao watoto mnaolea nyie sasa hivi wakija kusikia story itakuwaje?
kabisa hiyo kitu.
Itaumiza sana.
Itawaumiza, lakini maybe wamepatana nazo kwa njia, kwa sababu nimefukuzwa hadharani mchana, si kitu ya usiku. Wanaweza wauliza mzazi, maybe anawatandika, lakini watapatana nayo. Maybe kuna siku baba atawaambia awasamee, wamsamee, lakini lazima watoto wamejua, si watoto wenye wakutupa mkate. Watoto wakienda shule.
Pole sana, pole sana. Wakati tunamaliza kipindi chetu, jamani, mama huyu kama unaweza kumtafuta, mfariji, mshauri, unaweza ukafanya ni vyema. Na pia watu wanaomba mzidi kuombeana na kuombea huyu mama kwa sababu amepata tabu sana. Yaani jaribu aliyopitia si jaribu la kawaida. Umeona, si jaribu la kawaida. Na nyie wa mama tuwe mbali na kuvunja ndoa za watoto wetu. Umeona vizuri, kwa sababu hata kama si pepo huyo mama asinge stahili kulala na mkwe wake jamani. Ni maajabu sana, ameleta mkoshi kwa nyumba yani. Ni kama vile laana imetembea ndani ya familia hiyo. Jamani, wakati tunamaliza kipindi chetu, tulikuwa tunazungumza na kwa majina umesema na majina watu.
Mimi naitwa Mama Prince.
Anaitwa Mama Prince. Tulikuwa tunazungumza na Mama Prince kuhusu tokeo lililomtokea. Jamani, ni mjasiri sana kwa sababu unapomuona sasa hivi, mimi nilikuwa nafikiria tukianza kuongea atapiga nduru, atafanya nini, lakini ameweza kuvumilia sana na kutupa muda wake tuweze kuzungumza mawili matatu kwa kitendo kilichomtokea. Ni ukatili, yani ni ukatili alifanyiwa huyo mama, huyo baba, huyo mzee alimfanyia ukatili wa ajabu sana. Lakini tunasema pole sana na uzidi kusimama imara na kuomba pia, Mungu atakusaidia na atakuwezesha. Na watu wanavyozidi kukuombea, najua ndoa yako itarudi. Kama anavyosema, anasema mama yake leo angemsikiliza. Jamani, mpe ushauri watu mnaoweza kufikia huyo mama. Nasema leo mama angemsikiliza akakubali kutoka kwenye nyumba yake, mama angerudia kwenye familia yake, kama labda mzee atamkataa. Lakini unaweza ukajua ni nini ilitokea. Wengine wanasema ni mapenzi imenogea sana huyo mzee kuliko mapenzi ya mke wake. Jamani, yashangaza sana, yashangaza. Tunamaliza kipindi chetu. Usisahau kubonyeza alama nyekundu pale. Jamani, msaada mkubwa. Pia comment, share, utatupa kutoka mahali kufika mahali kwingine, na pia tuzidi kupata nguvu ya kwenda kutafuta vipindi kuwaletea habari kama hizi muweze kuzijua za mtaani. Ningesema wapenzi wetu, watangazaji wetu, chao chao, bye bye. Pole.